Mwanantala Update.
Anicet, mimi nakuomba mzee wangu, ile zoezi la kwako, hao wananchi unaona ni wa kwangu hao, rais amenikabidhi, ameniambia kaa nao hao wasaidie wafanye biashara zao. Na mimi nataka kuchukua nafasi hii kwa niaba yenu kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ambaye amekwenda akahakisi ahadi zake alizozitoa katika mkoa wetu wa Tabora. Kwanza kuwatambua hilo kundi na kuliingiza katika mfumo rasmi wa serikali na kusema hao wasiguswe, wasibugudhiwe. Kundi hili ni kundi ambalo mtasikia majina yao yatatajwa hapa. Yukoje? Ni mtu yeyote yule ambaye mapato ghafi yake hayazidi shilingi 11,000 kwa siku. Yaani hela zilizopita katika mkono wake kwa siku hazizidi shilingi 11,000. Huyo anapewa kitambulisho. Sifa ya kupewa kitambulisho ni kwamba huna uwezo wa kulipa kodi ya serikali. Ndio maana unapewa kitambulisho. Unasema wa namna gani? Kwa mwaka mapato yake hayazidi shilingi milioni 4. Na ndugu wananchi mnaonisikiliza hapa, ninaowapenda sana wananchi wa Nzega, walio wengi humu ndani hawafiki kiwango hicho, wako chini. Kwa hiyo kuna watu wanapita wanasema hivi, hii kodi mpya kwa vipi? Hii ni kitambulisho, na kitambulisho hiki kilikuwa na gharama ya kukitengeneza. Naomba kitambulisho hiki hapa kitatumika mpaka Disemba 2020. Ukishakuwa na kitambulisho hiki, ujue kwamba kuna gharama ambazo zilitumika katika kukitengeneza kitambulisho chenyewe. Kamishna ananiambia hivi, mkuu wa mkoa, ukiwapa tu hivi bila na wao kuchangia gharama za kukitengeneza hiki kitambulisho, hawa hawatakitambua, watakidharau, watakitupa huko, hawatafuata taratibu. Kwa hiyo na yeye achangie gharama za kukitengeneza kitambulisho hiki. Kwa hiyo ukilipa shilingi 20,000 hulipi kodi. Unachofanya unachangia gharama. Na nataka nikwambie kamishna, watu wote ambao hawakueleza vizuri hilo swala hilo, hiyo dhana hiyo, walipata matatizo. Na ukisikia mwenzako analeta mambo ya ajabu ajabu na maneno ya ajabu ajabu hapa, mumgombeze. Mwambie tumemwelewa mkuu wa mkoa. Hiki kitambulisho hiki ni leseni yako wewe, itakao kusaidia mama wewe unayenisikiliza hapa kupanga tikiti zako hapa sokoni, kupanga hapa vitunguu sokoni, kupanga maharage yako hapa sokoni, kuhakikisha kwamba biashara zako zisumbuliwi. Kipindi chote tulichokuwa na vitambulisho hapa, sikumbuki siku moja nimeona vitumbua vimerushwa vikaanguka. Sikumbuki siku moja nimekuta watu hapa wamemwaga supu ya makongoro. Sikuwahi kuona. Kama kuna mtu alibugudhiwa aseme, mkuu, mimi nilikuwa na kipalata changu lakini bado walinibugudhi, aseme hapa. Ili kama ni kuomba msamaha tuombe hapa hapa. Hakuna. Kwa hiyo kipalata hiki hapa kinakufanya unakuwa huru. Ngoja nikueleze vizuri. Hela ina matatizo yafuatayo. Hela inatofautiana na hela nyingine kulingana na matumizi yake, kulingana na majukumu yake. Ukienda kanisani ukitoa hela inaitwa sadaka. Ukienda msikitini inaitwa sadaka. Ukienda ukakuta mtu kafiwa inaitwa rambirambi. Ukipanda bajaji nauli. Ukienda ukaenda mtumishi wa serikali ukalipwa hela kwa kwenda Dar es Salaam inaitwa posho. Ukitaka kuoa binti, huyu kijana wa kwako anaoa, unataka kumchukua binti alafu unaambia leta ng'ombe na nini, yanaitwa mahari. Ukitoka mtu kakupa hivi, huyu mfanya kazi nzuri anakuzawadia, inaitwa bakishishi. Ukitoka hapo, ukitaka kumwambia mwenzako bwana nimegafilika leo, bwana sina unga kule nyumbani, naomba unipatie hela kidogo, Jumatatu nitakurudisha, unaitwa mkopo. Ukikaa katika nyumba ya mtu inaitwa pango. Ukienda mahakamani inaitwa faini. Lakini zote zikienda benki zote zinaitwa hela. Hutakuta haya majina niliyotaja hapa. Huu unaolipia hapa ni mchango wako kwa ajili ya jambo. Tukielewana hapo tu, tukishaelewana hapo, watu watasema mkuu wa mkoa unatupotezea muda, tupatie vipalata, tuondoke tuendelee na kazi nyingine. Ndio jina lake. Huu ni mchango.
Wanaotoka, unajua wameanzisha kodi nyingine mpya hii tena, lolololo lelelele atirere atirere, maneno kibao. Hii sio kodi mpya mwenezi, huu ni mchango. Mwananchi kachangia naye anapewa kitambulisho, unachukua unakwenda zako.
Mwanantala Update.